Kwa wale, kuna mahimizo hapa mjini yanatolewa na watu wanaojiita salafi, salafi walio hai, kwa sababu as-salafu salih wamekufa wote na muda wao ulikuwa miaka 300. As-salafu salih ambao Mungu anawataja ndani ya Qur'ani, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansari walladhina ittaba'uuhum biihsanin, mwisho akapiga radiyallahu anhum waradu anhum wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Hawa wamekufa wote, hatunaye hata mmoja hapa. Na hao hawakuwa na tatizo hata kidogo. Hakukuwa na tatizo kutokea kwa wale min almuhajirin wala ansar, bali walitekeleza na walifundisha yale yote aliyoyafundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwao. Na ndio maana leo tunajivuna kuwa sisi Waislamu kutokana na mapokezi yao. Wanaojiita salafi hivi sasa ambao wako hai, tunauza nao weli na chuma na vyuma na matairi, wao wanatuhimiza eti tushikamane na mwenendo wa as-salafu salih. Mimi ninauliza, hivi wanaweza wale hawa, wanaweza hawa kushikamana na mambo walioyafanya, walioyashika as-salafu salih? Yale kwanza yaliyotokea pale katika sulhul Hudaybiyah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatawadha, anatema makohozi, wanayabeba. Hawa wanaweza wakabeba kohozi la Mtume wakajipakaza hawa? Mtume aje hapa leo kwa kibri walichokuwa nacho, wataweza wachukue makohozi ya Mtume wajipakaze hawa, damu ya Mtume wanywe hawa,
Damu ya Mtume anaweza kunywa? Hawezi kunywa.
mkojo wa Mtume waunywe hawa, wataweza hawa? Lakini hao as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansari walladhina ittaba'uhu biihsan, wao wamefanya hivyo. Na ndio maana yale aliyoyataja Sheikh Mabruk, kaja Arabi katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akahitaji kukidhi haja, akenda tu katika nahiyatul masjid, mule mle msikiti katika upembeni, kenda kuanza shughuli pale msikiti. Tena msikiti wenyewe sio wa Manyema, wa Mtume. Wale wakaona, he, imekuwaje we bwana we? Bwana Mtume akamwambia, la tadhrimuhu, yani la taqta'u bawla, msimkatie mkojo wake, mwacheni. Kwa hawa kama alivyosema Sheikh Mabruk, kama watakuona atakuja wa aina ile. Tunao mabidii wetu hapa, ndugu zetu wa Kimasai wale, kina nini wale, si ndio ahlu badia wale, alafu wafanye kama vile, subhanallah, watalaaniwa, atapigwa, na vile viatu vyake watachukua watu vile, hapati kitu tena. Lakini malezi ya kitasawuf, mimi ninasema ni malezi ya kitasawuf aliyoyalea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia mmoja katika masahaba, nenda kachukue ndoo ya maji mwagia hapa. Kwa hawa salafi wale waliokuwa hai hawa, mimi ndio imamu pale Manyema, alafu aje bedui akajua, alafu nimchukue mmoja katika wale bwana, akachukue kopo huko mwagia maji hapa, atafanya piga deki hapa, hawezi. Na pengine na mimi mwenyewe sithubutu. Kwa sababu ya nini? Yeye ndo mtu wenyewe nimtegemea, baada ya kutoka pale nipe na nauli niondoke Tandika.
Yaani kuna kitu muzdawaji, kenda huku tatizo, huku tatizo. Mie siwezi kumwambia na yeye hawezi kufikiria hilo, kukubali. Na ndio maana vile ukisimama baada ya Ijumaa au baada ya lolote, ukiwaambia jamani, assalamu alaikum, jamani subirini nina neno nikwambieni, utakuta hao wameinuka. Wengine ukitoa salamu tu hawawahi kusema hata astaghfirullah astaghfirullah mara tatu, utakuta mtu kainuka, huyo anakimbilia dukani kwake, anakimbilia. Hey. Alafu ajabu yake hii subhanallah 33, mpangilio wake tuliopokea na ijaza tumepata 33 baada ya dhuhuri, baada ya alasiri, lakini baada ya magharibi sio zile. Sasa baada ya magharibi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku, lakini wao zile zile tu kila wakati. Unajua kwa sababu ya nini wanakimbia ile la ilaha illa Allah yako wewe, wafanye peka yao ile. Sasa matokeo sio umetoka kwenye reli hapo, angalia hapo alfajiri la ilaha illa Allah wahdahu la sharika, yani alfajiri na magharibi na inalingana uradi wake. Wao kila swala ndio hizo hizo, utakuta hapa tu wao. Unaona? Alafu wenyewe umeuharamishia mkono wa kushoto. Kushoto hamna. Basi mbona nakuomba, mbona unaomba yote kushoto? Fani uombe hivi tu. Sharifu kuomba, si tunaomba mikono yote hivi katika kunuti au katika dua yote, tunaomba mikono yote. Wa kushoto nao nani? Kama kushoto haufai. Basi tuombe tu, Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita, wa mkono mmoja tu. Hata hiyo hawana. Hata katika kunuti wanaitaka wao wenyewe, maana ziko kunuti wanataka wao. Siku nyingine siku zile wakigombana na serikali wanafanya kunuti. Sasa iko hivi. Sasa kwa salafi hawa kusema kweli, tusiwaachie kutusomeshea watoto wetu, watatuharibia. Watoto wasomeshwe na hawa kina Sheikh Uthman Zuberi, kina walimu wetu, kina Walidi, kina nani, Sheikh Walidi, tusomeshe watoto wetu, na watu wengine tuwapeleke Chang'ombe pale Almarkaz Alislami ipo, imetulea. Hata mimi mwenyewe mwanafunzi wa Almarkaz, mwanafunzi wako mudir mimi Almarkaz Alislami, unaona, alhamdulillah, ndo pale pa kusoma. Lakini mle kusema kweli, kama wao wanavyowakataza wafuasi wao wasije kukaa katika darasa zetu, na si hivi tunasema hivi, tunakataza haifai darasa zao, hazifai kwa hoja kwamba panakuwa hakuna nidhamu. Watoto wenyewe hawana nidhamu, watoto wanaosomesha wao hawana nidhamu, hawajui mkubwa, hawamjui mdogo, wao wako kopi moja tu. Kweli binadamu wakaishi hivyo kweli? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu wale maansari, qumu lisayidikum, mwinukieni bwana wenu. Wao hawana mkubwa, hawana wa kumwambia qumu lisayidikum. Kweli tuishi hivyo? Lakini ile qumu lisayidikum, malezi ya kitasawuf yani aliyoyalea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kina Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah kamwambia mwanawe, bwana we, kuwa na wale. Imamu Shafi'i kakaa na watu wa tasawufi kupata malezi, na ndio maana Sultanul Ulama Izzuddin ibn Abdissalam amekaa na mtu wa tasawufi akamlea, anaitwa Sultanul Ulama, bingwa la Kimisri lile, lakini anasema sikumpata kumjua Mungu vizuri mpaka nilivyokaa na Abul Hasan Shadhili, nilivyokaa naye ndo nikamjua Mungu. Inaonesha huwezi ukamjua Mungu hivi hivi kwa usomaji huu huu tu, lazima uende kwa mtu wa kukulea ndo utamjua Mungu. Kumbe kuna kumjua Mungu. Izzuddin Assalami akasema sikumjua Mungu vizuri ila baada ya kuwa nimekaa na Abul Hasan Ash-Shadhili, akapata malezi.
Sasa unapoona kwamba Imamu Ahmad anamwambia mwanawe nenda kule ukakae na wale wa jamaa, kwa sababu mtiririko ndio huo huo. Kwa hiyo tuwapeleke watoto wetu katika madrasa, vyuo asalatan vimeleleka kwa malezi ya aina hiyo, wa ila ndio maana vile ukienda katika Ijumaa zao, kama ukipita, mimi sienda, lakini ukipita hakuna taradhi ya sahaba wote pale katika, wala kuwataja wakati mwingine unaona tabu. Unaona tabu kuwataja masahaba, alafu unasema salafi. Hiyo dini yenyewe umeipata wapi? Mungu huko anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansari walladhina ittaba'uhum biihsanin radhiyallahu anhum. Mungu anawawia radhi. Wewe unaona tabu kuwawia radhi kusema tu? Kwani ile si ndio sasa na hii sallu alaihi wasallimu taslima, msalieni mtume, na kule radhiyallahu anhu na warieni radhi, ile ile na imetoka kwa huyo huyo. Kwa hiyo nimalizie kusema kwamba ili vumbi atimue vumbi lake, na mimi singekuja ila kwa yeye, kama ilivyosema kaniambia Sheikh Usman Zubeir bwana vumbi atakuja, nikamwambia basi na mimi nitakuja. Sasa imeongezewa neno lingine sasa kumwakilisha mufti, lakini kwa kuwa leo tumepata pia ijaza ya Habshi, basi lazima tufaidi na mambo ya sharhi ya Al-Habshi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu namshukuru Mungu aliyeniweka mpaka leo kuja kupata ijaza hii bure hapa bila kuisumbukia. Ila kuna kitu kimoja nitakisumbukia, nitakuja kule. Umekitaja hapo, nitakuja. Kama wengine hawakutanabahi, mimi nimeshatanabahi, nitakuja. Nisisemi, maana nikisema watanitangulia watu wengine. Nitakuja. Hofu yangu nikitaja mjukuu wangu Walidi atatangulia yeye, tutakuta sikitaji hicho, lakini nimekinasa hapa, nitakuja sasa hivi, nitakuja uje kunipa ijaza hicho kitu, unaona hivyo, alafu mtanitambua kwa mtaani na mimi, alhamdulillah. Basi inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.